Una ahadi thabiti ya mpango wa Mungu wa ukombozi juu ya wanadamu. Pointi ya pili nikasema pia mstari huu unatabiri ushindi wa mwisho wa mwanadamu na Mungu dhidi ya shetani. Lakini pia nikasema mstari huu unatakiwa uelewe kuwa unatujulisha juu ya mapambano ya kiroho dhidi ya roho ovu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ya uzao wa mwanamke ambao unahusu Yesu na uzao wa nyoka ambao tunapambana nao unaohusu shetani mwenyewe. Na nikasema kupondwa kisigino ni kazi ya shetani aliyoifanya kumsulubisha Yesu msalabani, akazani ameshamaliza, lakini Yesu akaja kumponda kichwa kwa kufufuka kwake siku ya tatu, ushindi mkuu ukapatikana. Ndio maana Waefeso 6 mstari kuanzia ule wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, zote, sio moja, zote. Hakuna jeshi lililo na silaha moja la nchi wayo yoyote na ufalme wote. Nchi zote duniani zina silaha nyingi za aina tofauti tofauti. Tumechanganuliwa silaha ambazo tunatakiwa tuzivae ndani yetu, kwa sababu tupo kwenye mapambano na tunaishi nyakati za mwisho na nyakati za hatari. Unamhitaji Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji uwepo wa Mungu pamoja na wewe kuliko wakati mwingine wowote. Natambua ya kwamba kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, kama Isaya anavyosema katika ile 53 mstari wa 4 na wa 5, kazi za shetani zimeharibiwa, mamlaka ya shetani imeharibiwa, ufalme wa shetani umeharibiwa. Ni wewe kuteka ufalme wa Mungu, kwa sababu Kalvari Yesu amemaliza yote. Ushindi umepatikana, neema imepatikana, wokovu umepatikana kupitia kazi ya Yesu ya pale Kalvari. Mathayo 1 mstari wa 20 mpaka 23, utamuita jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakaye wakomboa, waokoa wanadamu na dhambi zao. Yesu amemaliza nguvu ya dhambi na mauti zimeharibiwa kupitia kifo cha Yesu cha pale Kalvari na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yohana 12 mstari wa 31 na Matendo ya Mitume sura 26 mstari ule wa kwanza wa 18. Matendo ya Mitume 26:18. Hayo maandiko yote yanahusiana na nguvu ya dhambi na mauti kama zimeharibiwa kupitia kazi ya Yesu Kristo pale Kalvari. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 18 mpaka 19 na ile sura ya 16 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema Ni kazi kubwa. Sio maana Waebrania sura ya 2 anasemaje? Anasema kwa hiyo imetupasa kuiangalia sana haya yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa kila neno la uasi na ovu lilipata ujira wake na malipo ya haki, sisi je, tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Uokovu sio lelema, ni wokovu mkuu. Umegharimu maisha ya Yesu Kristo, ndio maana unaitwa wokovu mkuu. Umegharimu maisha ya mwanaume Yesu. Hakuna ambaye mwanadamu angekuwa tayari kujitoa ili afe kwa ajili ya kuwafia wanadamu, kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Hakuna. Ndio maana Mungu alipouliza swali mbinguni, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda awakomboe wanadamu? Mbingu zikanyamaza kimya, mbingu zikanyamaza kimya, malaika wakanyamaza kimya. Mikaeli malaika wa vita asimamaye mbele za Bwana akanyamaza kimya. Gabrieli tarishi mtoa habari akanyamaza kimya. Makerubi na maserafi wakanyamaza kimya. Wazee 24 wakanyamaza kimya. Wenye uhai wanne wakanyamaza kimya. Maana haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi ndogo kumfia mwanadamu. Kifo cha aibu, kifo cha mateso mazito makubwa, haikuwa jambo dogo. Yohana anasema nilipoona kumenyamaza kimya, hakuna aliye tayari kwenda duniani kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amepigwa pini za minyororo ya Ibilisi na amekuwa mtumwa wa dhambi, na dhambi na nguvu na mauti na nguvu kwake. Yohana anasema nilipoona kuko kimya mbinguni baada ya ile swali, nikalia, nikalia, nikalia. Ndipo mmoja wa malaika akaja na neno akasema, Yohana, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, yeye ameshinda ili apate kukifungua hicho kitabu na hizo muhuri zake zote. Yeye anastahili, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, yuko tayari kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Haikuwa kazi nyepesi. Ndio maana Biblia inasema tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Uokovu ni mkuu. Wokovu huu ni wa thamani mno, ni kitu cha thamani kuliko fedha unayoitumainia. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko mali unazozitumainia, kuliko majumba, kuliko magari, kuliko maghorofa, kuliko fahari zote za kidunia. Biblia inasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu huu wote alafu akaipoteza nafsi yake ikaenda jehanamu? Haiwezi kukufaa kitu. Biblia inasema siku ile matajiri watalia, wataomba mpaka milima, watasema, enyi milima tuangukieni, tufe, tuondokane na hasira kali ya Mungu mkuu. Milima nayo italipuka. Watakwenda kwenye miti, watapanda wakisema, ewe mti, ni afadhali nidondoshe kutoka huku juu nife. Kifo kitakuwa kimekamatwa, roho ya mauti itakuwa imekamatwa. Ndiposa Biblia inasema fedha zao wala dhahabu zao wala mali zao wala maisha yao wala elimu zao wala fahari zao wala vyeo vyao havitawaokoa.
10. Haleluya. Glory. Anasema na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Narudia tena, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. 21. 21 mstari wa 27. Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale waliandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Narudia tena, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Wapendwa, safari hii nikwambie, imekaribia mwisho. Safari hii imekaribia mwisho. Safari hii imekaribia mwisho. Imekaribia mwisho. Na Mungu ameniambia nikusisitize kwa habari ya kuziacha njia mbaya na kushikamana naye. Safari hii mwisho wake